Kiasi gani cha pesa ya biashara naweza kuitumia kwa matumizi binafsi? Hii ni mada ambayo inatolewa na programu yetu ya Tuongee Biashara. Kwenye video hii tunaeleza changamoto ya wajasiriamali ya kutumia pesa za biashara kwa matumizi binafsi. Unadhani hili jambo sahihi kufanya hivyo? Tunakuomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila siku. Sasa hebu tuangalie matumizi ya pesa ya mauzo. Kumekuwa na changamoto kwa baadhi ya wajasiriamali kutumia pesa za mauzo kwa matumizi binafsi. Unakuta mmiliki wa duka au mgahawa anachukua pesa ya mauzo na kuitumia kwa kununua vitu binafsi ambavyo havina uhusiano kabisa na biashara. Ukichukua pesa ya mauzo na kununua nguo, chakula, kulipa karo ya shule, kunywa pombe baa na kadhalika, hayo ni makosa. Najua kuna baadhi ya wajasiriamali wanaweza kunishangaa na kusema sasa wataishi vipi kama hawawezi kutumia pesa za biashara zao? Pesa ya biashara inaweza kutumika kwa matumizi ya binafsi, lakini sio kwa utaratibu wa kuchukua pesa za mauzo na kuzitumia. Kwa kawaida, pesa za mauzo huwa zinatakiwa kupelekwa benki kila siku ya mauzo bila kupunguza hata senti 5. Kama umekusanya pesa ya mauzo kiasi cha shilingi 100,000 kwa siku, basi pesa yote hiyo inatakiwa kupelekwa benki. Kama benki imefungwa, unaweza kuipeleka hiyo pesa siku inayofuata asubuhi na mapema. Pia unaweza kuweka hiyo pesa kwenye akaunti yako ya simu, halafu unaihamisha kuipeleka benki. Sasa basi, pesa ya matumizi binafsi inatoka wapi? Jambo la msingi ni kuwa lazima kuwe na nidhamu ya matumizi ya pesa za biashara ili kuepuka biashara kuishiwa pesa. Jambo la muhimu ambalo unatakiwa kufahamu ni kuwa pesa unayoruhusiwa kutumia ni ile ya faida inayotokana na biashara na sio vinginevyo. Kinachofanyika ni kutengeneza bajeti ya biashara ambayo hujumuisha mapato na matumizi ya biashara kwa kila siku, wiki na hata mwezi. Kwenye hiyo bajeti lazima iweke pia makisio ya faida inayotokana na biashara ya kila siku, wiki na hata mwezi. Kutokana na makisio ya faida ya biashara ndio unaweza kutumia hiyo pesa kwa matumizi binafsi. Unachotakiwa kufanya ni kuchukua pesa ya matumizi kutoka benki siku unapohitaji pesa yako ya matumizi binafsi. Jambo la msingi ni kuwa pesa ya matumizi binafsi isizidi kiasi cha makisio ya faida yaliyowekwa kwenye bajeti. Hebu tueleze na wewe kama una changamoto ya kufanya matumizi binafsi ukitumia pesa ya mauzo ya biashara yako. Tumefika mwisho wa mada hii ya matumizi ya pesa za mauzo kwa mambo binafsi. Mada zetu zinaendelea kwa programu yetu ya Tuongee Biashara, na naomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na mada zetu zinazoendelea kutolewa kwenye programu yetu ya Tuongee Biashara. Asante na karibu tena.